Jambo mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, ni kualiki katika sehemu ya pili ya mada hii ambayo tulianza tokea juma lililopita, ambapo kama ulikuwa nami katika kipindi kilichopita tulijaribu kutazama namna ambavyo mashine ya uvunaji wa damu na mazao yake kwa ujumla wake inavyoweza kufanya kazi, mashine ambayo ni kubwa ya kisasa na ina uwezo mkubwa sana katika kufanya kazi ya uvunaji wa damu na mazao yake kwa kisasa kabisa. Lakini tukatamani kufahamu baada ya damu hiyo kuvunwa inakwenda kuhifadhiwa wapi? Hapa nipo katika maabara ya damu salama katika kanda hii ya Mashariki, katika eneo hili na chumba hiki, na kuna sauti unazisikia mtazamaji, ni katika hii mitambo au mashine ambazo zinatumika kwa ajili ya kuhifadhi hii damu. Tukasema tufike hapa ili tuzungumze na wataalam katika eneo hili watufahamishe kwa kina kuhusiana na namna ya uhifadhi wa hizi damu. Pembeni ninaye hapa mtaalam katika hiki kitengo, atakufahamisha anaitwa nani na ni nani katika hii idara. Karibu sana mtazamaji, angependa kufahamu majina yako, lakini pia nini ambacho unakifanya kwenye hii idara yako. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Gisbert Niongere Ruseruka, ni msimamizi mkuu wa shughuli zote za maabara zinazofanyika humu ndani, ambavyo hapa tulipo ni maabara ya kanda ya Mashariki.
Ndio.
Naposema maabara ya kanda ya Mashariki namaanisha tunashughulika na mikoa mitatu: Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. Damu zote zinazokusanywa katika mikoa hii mitatu zinapimwa hapa. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunapokea sampuli zao, tuna vituo mbalimbali vinakusanya.
Ndio.
Kwa mkoa wa Morogoro pia tunatumiwa sampuli zao, na kwa Pwani tunatumiwa sampuli zao, zote zinapokelewa hapa na zinapimwa hapa. Baada ya hapo wanatumiwa majibu.
Unavyosema hapa zinapimwa, mnapima nini?
Tunapima hapa magonjwa ya ambukizi ambavyo katika damu, katika zile sampuli tunapima HIV, HBV, HCV na syphilis. Lakini pia tunapima makundi ya damu kwamba huyu mtu ana grupu gani. Kwa hiyo tunapima makundi ya damu na magonjwa ya ambukizi katika ile damu.
Na yule mchangiaji ambaye anachangia damu kwenye vituo mbalimbali huwa anaambiwa hizi taratibu kwamba utakwenda kupimwa ugonjwa huu, ugonjwa huu na ugonjwa huu.
Ndiyo anafahamishwa na anapewa muda wa kuja kuchukua majibu yake. Anapokuja anaambiwa utapimwa hiki na hiki na hiki, na baada ya wiki 2 ufuate majibu yako. Kwa hiyo taratibu zote anapewa.
Hizi damu baada ya kuvunwa zina muda wake wa kabla haijaenda kutumika au haijaharibika. Ikitoka Morogoro, ikitoka Pwani hadi ije hapa kwenu kuipima na hatua nyingine ziendelee, haitafika ule muda ambao sasa haitakiwi tena kutumika, labda ikamwagwa.
Damu inatakiwa ikae siku 35 ndio itakuwa imeisha matumizi.
Ndio.
Kwa hiyo tunazingatia ule muda wa muda wake wa kukaa. Tunapopokea sampuli kutoka Morogoro na Pwani, tunahakikisha ndani ya siku 3 zimeshapimwa na majibu yamerudi kwa watumiaji. Na yule mtumaji tunamshauri siku 5 baada ya donation awe ameshatuma. Hii na sisi tukiunganisha na siku zetu 3, ndani ya siku 8 anakuwa ameshapata majibu, ameitoa ile damu. Maana yake inakuwa haijafikia siku 35. Kwa hiyo tunazingatia hicho kitu, tunazingatia muda wa damu kuishi, lakini pia tumeona damu inaweza ikatengeneza mazao damu mengine. Yale mazao damu yenyewe kidogo yanatofautiana muda wa kuishi. Tuna FFP inaweza ikakaa mwaka mzima ikiwa frozen, ikitunzwa katika ubaridi mkali. Lakini tuna platelet zile zinakaa ndani ya siku 5 zinakuwa zimeshaisha matumizi. Kwa maana hiyo, kwa platelet tunaweza kuhudumia kwa zile senta zetu za hapa. Ila kwa mtu anayetoa mkoani anataka kuja kupima apate majibu ndio aishi platelet, ni changamoto kidogo. Wanapokuwa na dharura wanawasiliana sisi, tunawahudumia.
Katika hii kitengo mnafanyaje kazi zenu?
Okay, asante. Kitengo hiki tumegawanyika.
Ndio.
Sisi kama maabara tunashughulika na upimaji, lakini kuna kitengo cha wanaokusanya damu.
Sawa.
Kama ni damu zimeletwa tunapokea dirisha hili, lakini pia dirisha hili ndio la kupokea sampuli. Kama unavyoona hapa kuna madeli haya, kuna watu wameleta sampuli kwa ajili ya kupima.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kama ni sampuli tukishazipokea tunazihifadhi hapa. Hizi sampuli zote zinasubiria kupimwa.
Hizi bado hazijapimwa.
Hizi ni ambazo hazijapimwa. Kwa hiyo zinasubiria kupimwa.
Sasa mbona damu naziona ziko katika vichupa vidogo vidogo? Kwa nini ziko hivi?
Hizi ni sampuli. Baada ya kudonate, baada ya kuchangia damu, tunatengeneza sampuli ndogo kutoka kwenye ule mfuko mmoja wa damu, ambao vile sampuli ndio vinakuja kupimwa huku. Kwa hiyo kisampuli hiki auje ule mfuko.
Hauji ule mfuko wote. Sawa.
Kisampuli hiki kinawakilisha mfuko wa damu ambao umebaki 2X. Kwa hiyo tukishapima tunatuma majibu katika kile kituo, wanaitafuta ile damu yake, wanailebo kutokana na majibu ambayo tutakuwa tumeyapata kwenye hizi sampuli.
Kwa hiyo hapa zinakaa sampuli kutoka Morogoro, Pwani na Dar es Salaam.
Kutoka Morogoro ndio.
Baada ya kutoka hapa
Hizi baada ya kutoka hapa zitaenda kwenye mashine kupimwa kule, lakini kama tumepokea damu tunazihifadhi kwenye eneo letu hili hapa, tunaita quarantine area, ndio cold room.
Ndio. Hii ni nini? Quarantine area.
Ni cold room inatusaidia kuhifadhi damu zote ambazo tumepata ndani ya mkoa wetu.
Ndio.
Kama mnavyoona hapa tuna damu tayari zipo humu. Tuna damu baadhi, ingawa hali ya ukusanyaji damu sio nzuri, hatuna damu za kujitosheleza. Kuna kipindi unakuta kote kumejaa damu, lakini kwa sasa hivi hali sio nzuri mnavyoona.
Kwa zote damu za Watanzania hizi ambazo wamekuja kuchangia.
Hizi ni za Watanzania ndio.
Na baridi la hapa linatakiwa liwe na kiasi gani?
Na badi la hapa sisi limesetiwa kati ya 2 na 6 centigrade. 2 centigrade to 6. Kama unavyoisikia unasikia ilivyo.
Mtazamaji, hapa ndani ni baridi kali kweli kweli. Yaani eneo hili lina baridi kali kweli kweli, na lipo hivi kwa ajili ya kuzitunza. Hizi ni damu mtazamaji, zipo katika mifuko mbalimbali, zimehifadhiwa. Hawa ni baadhi ya Watanzania ambao wamejitokeza katika maeneo mbalimbali kuchangia damu, na damu hizi zinakwenda kutumika kwa wagonjwa katika hospitali zetu mbalimbali. Pale ambapo wataalamu wakihamasisha au wakikuhamasisha wewe kuchangia damu kwa hiari, maana yake ndio hii kwa ajili ya kwenda kuwasaidia Watanzania wengine. Bwana Gisbert, damu baada ya hapa zinapelekwa wapi?
Naam. Baada ya hapa, kwa mfano damu kama hii ni ambayo tumeshaipima, tumeshatambua kundi lake la damu, tumeona ni group B.
Ndio. Ndio.
TTI zote ni negative.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapa inasubiria muombaji. Muombaji anaweza kawa ni hospitali yoyote ya mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa hizi ziko tayari kupelekwa katika
Ziko tayari, anaweza kaja TMJ mfano akaomba, anaweza kaja Amana akaomba, tunampa, anaenda
Sasa Bwana Gisbert, nahisi mahitaji ni makubwa na hospitali ni nyingi sana.
sana.
Damu hizi tu ndizo ambazo zitakwenda kutumika kwa Watanzania, zinatosha kweli?
Aisee, hizi ndo damu ambazo tunatumia mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa sababu hospitali zote zinachukua hapa na damu haijawahi kutosha.
I say. Da.
Kwa kifupi, tuna uhaba, tuna upungufu mkubwa wa damu. Yaani inaweza ikaja kituo kimoja ikachukua damu zote hizi.
Mtazamaji, mkawa hakuna tena akiba.
Kwa hamna. Kwa hiyo tunachofanya tuna balance kutokana na emergency, ukubwa wa emergency.
Sawa sawa.
Tunampa huyu, tunampa huyu, wote wahudumiwe.
Sawa, kila mmoja apate japo kidogo. Tukizungumzia benki ya damu, mtazamaji, hii ndio maana yake na hii ndio benki ya damu. Damu ambazo unaziona hapa, unaona haya maeneo yote matupu, maanake damu hakuna, lakini mahitaji ya damu ni makubwa kwelikweli katika vituo na hospitali mbalimbali hapa nchini Tanzania, hasa katika mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro na Pwani. Shelf zote hizi ziko wazi na bila shaka zilitakiwa zote zijae damu, lakini ziko wazi, damu hakuna, na tafsiri yake benki ya damu ya kanda ya mashariki ni tupu, haina damu za kutosha. Hivyo basi nikukumbushe tu Mtanzania mwenzangu, popote pale ulipo, ni kuhamasishe kujitolea uchangiaji wa damu salama kwa hiari katika vituo mbalimbali ili kuweza kuwasaidia Watanzania ambao wana mahitaji ya damu katika hospitali mbalimbali ili kuweza kuokoa maisha yao. Bado nipo katika maabara hii ya hapa kanda mashariki, na sasa tuende katika eneo jingine ili tuweze kufahamu namna ambavyo damu hii inaweza kuchakatwa na kutenganishwa kutokana na zao moja kwenda zao jingine. Damu ina seli nyekundu, ina seli nyeupe, ina seli sahani, lakini pia ina plasma. Ni kwa namna gani unaweza kuzichakata na kuzitenganisha hizi? Twende pamoja nami. Naam, hapa nini ambacho kinafanyika katika ile eneo?
Kama nilivyokueleza mwanzo, tunapokea sampuli tunazihifadhi pale.
Ndio.
Baada ya kutoka pale ndio zinakuja kwenye hizi mashine kwa ajili ya kupimwa. Hii ni mashine inapima grouping, ni automated machine.
Ndio.
Inatusaidia kufanya kutambua makundi damu ya sampuli zinazokuja.
Kwamba hii ni A, B, A, B, kama hii ni O, negative, positive, yote yanajulikana hapa.
Hii ni A, B, safi kabisa. Kama ni O, kwa hiyo ndio kabisa. Yote yanafahamika kwenye mashine hii na ni kama unavyoona hapa.
Ndio.
Unaona namba hii hapa, group lake hii hapa. O, namba hii hapa, group lake hili hapa. Kwa hiyo unakuta namba zote zinakuja na makundi yake baada ya kupima.
Hakuna jina hapa, ni namba tu.
Hakuna jina hapa, huwezi ukatambua huyu ni nani, ni wa wapi.
Ndio.
Sisi wa ndani tunatambua kutokana na hizi kodi namba. Nikiona hii namba najua ni ya sehemu fulani, hii namba ya sehemu fulani. Lakini mtu mwingine nje ya maabara sio rahisi kutambua.
Ndio.
Tunatunza ile usiri wa hizi vitu.
Sawa sawa.
Kwa hizi mashine zote mbili zinafanya kazi moja kwa ajili ya kupima grouping.
Kazi yake ndio hiyo. Sawa.
Tukitoka hapo kuna mashine nyingine ambazo ni sambamba na zile ambazo ni tuna mashine mbili hapa, hii hapa na hii hapa.
Ndio. Hii kazi yake nini?
Hii hapa ni Actec mashine, tunapima TTI. Ndio ile kwamba inapima HIV, HBV na syphilis.
Ni nini hiyo?
Tunapima vitu vinne:
Mtazamaji, magonjwa yale ambayo yanapimwa kwa uchangiaji wa damu ndio yanapimiwa hapa.
HIV, HCV, HBV, homa ya ini ambayo imegawanyika mara mbili, kuna homa ya ini B na C tunapima hapa, na HIV na syphilis.
HCV ni nini? Homa ya ini. Na C. Ndio. Ah, hepatitis ndio. Ndio.
Kwa hiyo hayo ndio magonjwa ambukizi ambayo tunacheki kwenye damu kwa kutumia mashine hizi hapa mbili. Hii ni Artec mashine, hii ni Arinte mashine.
Kwa hiyo na hii hapa pia.
Zote zinapima, zinafanya kazi aina moja. Sasa moja tunaitumia kama backup, nyingine tunaitumia kama main activity.
Kwa sasa inatumika ni hii hapa.
So sasa inatumika hii hapa.
Sawa. Nataka kufahamu pale ambapo mnaweza mkazigawanyisha sasa damu kwamba seli nyeupe inakaa hapa, nyekundu inakaa hapa, sahani inakaa hapa, plasma hapa.
Asante.
Zoezi hili huwa linafanyika wapi?
Tunapopokea damu ile unit, tunaposema kwamba unit moja inaweza kusaidia wagonjwa watatu, ile logic iko pale kwamba tunapopokea ile damu tunaitengeneza component mazao damu. Unit moja inaweza tukapata mazao damu matatu, ambao maana yake katika matumizi umesaidia wagonjwa watatu.
Ndio.
Kwa hiyo ukipata unit moja unaipata, unaweza ukatengeneza FFP, ukatengeneza platelet na ukapata PRC, packed red cells. Na hiki hapa ndio chumba chetu cha kutengeneza hayo mazao damu. Unaona imeandika component production room.
Production ndio.
Maana yake ni chumba maalum kwa ajili ya kutengeneza hayo mazao damu.
Hebu twende tukaone.
Asante, karibuni.
Jamani, habari za kazi? Hongereni sana kwa majukumu.
Hao wote ni staff wenzangu.
Ndio.
Kwa nguvu moja ndio tunafanya shughuli zote tunazowaelezea. Kwa hiyo hiki ndio chumba maalum kwa ajili ya kutengeneza mazao damu, na tunatumia mashine hizi hapa.
Aha. Mazao damu.
Zipo mbili. Kuna hii hapa inaitwa centrifuge machine, refrigerated centrifuge machine. Inatusaidia katika kutengenezaji wa hayo mazao damu.
Ndio.
Mazao damu tunayotengeneza hapa ni PRC, FFP na platelet.
Kuna sample ya hayo mazao damu ambayo mnazalisha hapa tunaweza tukayaona?
Tunayo. Baada ya kutengeneza tunahifadhi kwenye ubaridi mkubwa kama huu hapa.
Kama kawaida lazima ikae kwenye ubaridi.
Ubaridi mkali -41 hii hapo unaiona.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kutengeneza tunatunza hapa. Huu ndio mfano wa FFP ambazo unaona zilivyogandiana kwa saa ya utunzaji, baridi kali sana.
Ya, baridi kali sana. Kwa hii ni damu hii.
Hiyo ni damu
Mtazamaji, hii ni damu. Ni katika yale mazao ya damu, mojawapo ni hii hapa.
mojawapo ni hii hapa, hii ni FFP. Hii hapa inakaa kwa mwaka mmoja. Kutokana na huu baridi uliotunzwa, inaweza ikaishi mwaka mmoja kabla.
Mwaka mmoja inaweza kukaa. Sasa bwana, kuna mtu anaweza akajiuliza, tumezoea damu kuwa nyekundu, lakini mbona hii rangi kama ya orange hivi?
Ndio maana tunasema mazao damu tunazungusha, tuna separate. Hii mashine inatusaidia kufanya red
Kwa hiyo kinachofanya damu kuwa nyekundu ni ile seli nyekundu.
ni seli nyekundu. Lakini tunazungusha hizi damu katika hizi mashine, tunafanya separation, plasma zile red cells zina settle chini.
Aha. Kwa hii ni nini sasa?
Tunapata hii ni plasma, ni plasma.
Hii ni plasma. Aha.
Umeona? Sio damu ile unayotegemea kwamba hii ni plasma ambayo imekuwa separated.
Nishakuelewa. Maji maji ya damu yale. Sawa sawa. Kwingine?
Kwa hiyo hapa tunahifadhi FFP na tumeona tuna zao damu nyingine inaitwa platelet.
Sawa. Ndio.
Platelet tunahifadhi hapa. Nataka muonyeshe Hafiz.
Wapi?
Hapa. Hizi ndio platelet.
Ah, chembe sahani.
Chembe sahani.
Ndio.
Kwa hiyo tunatengeneza mazao damu aina tatu, FFP, platelet na PRC, ambazo platelet ndio hizi hapa chembe sahani.
Kwa hizi ndizo ambazo zinatumika sasa kwa wagonjwa wa saratani ya damu, ndo wanawekewa hii.
Kwa saratani ndio sahihi kabisa, ndio hizi zinazotafutwa na zinahitajika mno.
Ah. I see. Kwa hiyo haya mazao kila aina inatakiwa lihifadhiwe kwa mashine yake.
Ya, kuna utunzaji wake.
Kwa plexus ndo hapa.
Zile zinahitaji ubaridi mkali sana, platelet zinahitaji ubaridi, room temperature.
Kuna aha.
Ile hali ya room temperature ni temperature ambayo kwetu sisi tunaipima degree kati ya 22 hadi 24.
Sawa sawa.
Unaona hata hapa inaonyesha 22. Maana yake inakuwa kwenye ubaridi wa kawaida.
22 ndio. Sawa.
Tofauti na damu. Damu kule tumeona ni 2 mpaka 6. Temperature yake inakuwa 2 centigrade to 6.
Hapo damu ndio inahifadhiwa kule. Ile ndio seli nyekundu sasa.
Seli nyekundu zile sasa baada ya kuseparate tumepata zile pale seli nyekundu, tukapata platelet, tukapata na FFP.
Sawa. Sawa, pengine changamoto sasa ambazo mnakutana nazo ni zipi katika utendaji wenu wa kazi wa kila siku?
Changamoto tunazokutana nazo kwanza ni shortage ya damu.
Hilo ndo kubwa.
Damu hazipatikani. Unaona mahitaji ni makubwa, kama hapo unaona platelet zipo chache lakini zinahitajika kwa wingi sana. Kwa hiyo zinapotoka timu kwenda kutafuta damu, anaweza akaja na uniti 3, 4, 5, Hazikizi mahitaji. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana namba moja kwetu.
Mm. Ndio. Ah, kwa hiyo ndo kubwa sana, damu imekuwa chache.
Ndio changamoto kubwa kwa upande wetu wa idara, damu zimekuwa ni chache sana.
Ah, sawa sawa, lakini hamasa ipo. Pengine nyinyi ndani mmegundua kwa nini Watanzania wengi wamekuwa hawana mwamko mkubwa kuchangia damu? Mmegundua shida iko wapi?
Mwamko, of course, kuna mambo mengine yanakuta huko mtaani wanaambiana, wanavunjishana moyo kwamba mimi nachangia lakini sihudumiwi, lakini hayo yote tumeyagundua, lakini tuko
Mm.
tunapambana kuwaelimisha zaidi wananchi, na bahati nzuri kadri siku zinavyoenda watu wanaelimika, mwamko unaongezeka, lakini ndio tunazidi kuwaomba tu, kuwasisitiza tusaidiane.
Ndio. Mm.
Lengo letu lote ni kuwasaidia wahitaji.
Ah.
Kumekuwa kuna uhaba sana.
Sawa sawa.
Panapokuwa na changamoto tushirikiane, tuambiane kama vituo husika. Sababu huko mtaani utasikia bwana, mimi nachangia damu lakini nikipata mgonjwa sisaidiwi.
Sawa sawa. Ndio.
Tunaombaga tu kwamba tusaidiane kupeana taarifa. Unapochangia damu kwenye ile kadi kunakuwa kuna namba ya kituo. Kwa hiyo kama umepata changamoto na tutaarifu ili tusaidiane kutatua matatizo madogo ambayo yanawarudisha yanawavunja watu moyo kwenye kuchangia damu.
Mm. Mm.
Lakini vinginevyo tunajitahidi kuendelea kuwahamasisha na tunaomba wahamasike. Kama tulivyoona pale damu hazipo na uhitaji ni mkubwa, wainuke wasaidie Watanzania wengine wanaohitaji.
Sawa sawa. Hebu tuzungumzie swala la kitaalamu. Damu inapozidi kwenye mwili wa mtu, anaweza akapata madhara yoyote?
Ni mojawapo wa kitu ambacho kinawafanya watu wakate tamaa washindwe kuja, lakini haina madhara. Mwingine utasikia mimi nimeambiwa nikichangia damu nisiporudi damu itazidi nitapata.
Mm.
Hapana, hizo ni imani tu na maneno ya wanaopeana mtaani huko, lakini kitaalamu haina madhara na haitakuwa vile.
Mm.
Yaani ni kama vile una kisima cha maji yamefikia level fulani, ukipunguza lazima yatajaa tena yarudi kwenye ile level ambayo ni kama damu. Ukitoa damu ule muda mwanzo damu itatengenezwa kwa haraka ifidie ile iliyotoka irudi katika ile level yake.
Ndio.
Sasa mtu anaweza kusema mimi nikitoa damu, damu inatengenezeka sana, kichwa kinauma, sijui ni, hakuna madhara yote kitaalamu.
Mm.
Na unashauriwa tu kila baada ya miezi mitatu mwanaume uchangie tena, au mwanamke miezi 4 anaruhusiwa kuchangia pia.
Sawa sawa. Mm. Kuna kitu kimoja cha msingi nataka uwafahamishe Watanzania, hasa katika eneo la lishe.
Ndio.
Ni aina gani ya vyakula watu mnawashauri wale zaidi ili kuhakikisha damu wanazalisha damu kwa wingi katika miili yao?
Pale waga tunawapa ushauri wajitahidi kula mboga za majani hizi, matunda matunda, kwa sababu wakati mwingine mtu tunakutana nao, mtu anakuja kuchangia damu lakini damu haitoshi, inamtosha yeye mwenyewe.
Ndio.
Tunaita inamtosha mwenyewe tu. Kwa sababu kabla ya kuchangia damu unapimwa wingi wa damu. Kwa hiyo tunagundua kwamba huyu damu inamtosha, akichangia tena itamdhuru. Kwa hiyo yule hatumwachi hivyo, tunamshauri damu yako inakutosha mwenyewe, fanya juhudi katika ulaji wa mboga mboga ili uweze kuboost damu yako iwe katika level nzuri.
Mm.
Kwa hiyo tunawapa ushauri hasa kwenye vyakula.
Mm. Sawa sawa. Na damu ambayo nyinyi mnaikusanya kule kule huwa hampimi ugonjwa wowote, lakini maradhi mnakuja kuyapimia hapa.
Kabisa kabisa.
Na mkikuta damu pengine na maradhi mbalimbali mnafanya nini?
Tunapokuta damu ina maradhi, tuna utaratibu wa ndani wa kushughulika na ile damu. Cha kwanza, yule mhusika anataarifiwa kitaratibu, anakuwa referred, yani tunamuagiza aende sehemu nyingine, kituo ambacho tunafanya nacho kazi kwa ajili ya kuhakiki.
Mm. Mm. Mm.
Lakini damu kama damu tunarudi internally, namna tunaangalia, tunafuata zile njia sahihi za kuiteketeza. Kwa hiyo hakuna namna yote ambavyo inaweza ikatoka kaenda sehemu nyingine.
Mm.
Ile tunashughulika nayo hapa hapa ndani.
Sawa sawa. Mm. Pamoja na uhaba wote wa damu ambao tumeushuhudia sisi wenyewe, iliwahi kutokea labda kituo fulani cha afya au hospitali yoyote imehitaji damu kutoka kwenu, nyinyi mkawa hamna hata kidogo?
Inatokea. Ona kama uhaba tulionao pale, inaweza akaja Muhimbili mfano akachukua damu zote zile, anaweza akaweka oda hata unit 200 kwa siku. Akija unampa unit 30 20, hazimsaidii chochote. Au akija tukampa zote, kuna kituo kitakuja nyuma yake kitakosa. Inatokeaga kuna changamoto za hivyo.
Mm.
Wanakuja wanakuta hatuna kabisa kwa siku hiyo, tunakaa na madili yao siku moja mbili, wanarudi tena kuchukua.
Mm. Lakini kwa idadi ya Watanzania waliopo, bila shaka sensa hii itatupa idadi kamili, lakini kwa Watanzania waliopo kama wakiamua au wakihamasishwa wakahamasika kuchangia damu, Tanzania inaweza ikawa na uhaba wa damu.
Kabisa kabisa.
Kweli tunasemaga damu haitoshi, lakini tukihamasika uhaba unaweza ukapungua. Tatizo ni kuhamasika watu kwa idadi ambayo tutapatikana ya Watanzania, tukahamasika inavyotakiwa katika kuchangia, uhaba wa damu tutaupunguza kwa asilimia kubwa sana. Na inakuwaga changamoto, ukimwambia mtu akachangie damu, unajua mpaka mtu augulie ndo anagundua umuhimu wa damu. Ndio pale anaanza kuhangaika huku na kule, damu si ningejua siku ile. Lakini tukihamasika mapema tukawa wachangiaji wa kudumu, unaweza ukauguliwa ukahitaji damu, usihangaike kwenda kutoa, ni wewe unatoa tu kadi yako, mimi ni mchangiaji, mgonjwa wako anahudumiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni tuongeze nguvu kwenye kuhamasishana, wachangiaji damu wa hiari wawe wengi.
Ndio.
Mahitaji hayataisha, ile yatapungua kwa kiasi kubwa
Nini ambacho unaweza ukawaambia Watanzania, kwa sababu binafsi yako ukikaa hapo ukiona upungufu wa damu inakuia vibaya sana. Pale ambapo kituo kinahitaji damu lakini hapa damu eti hakuna, bila shaka wewe unajisikia vibaya sana.
kabisa kabisa.
Njia mnazozitumia sasa hivi kutoa hamasa, hamuoni kuna haja ya kuibadilisha basi mkatumia njia nyingine ili Watanzania wakahamasika zaidi?
Njia tunazozitumia mwanzoni zilikuwa ni sisi tunafika uso kwa uso kwa Watanzania, sehemu ambazo tumeziandaa kwenda kuomba damu tunafika, lakini sasa hivi tumeboresha kidogo, tumekuja kwenu kuwaomba waandishi mtusaidie. Unajua, unapochukua wewe ukalipublish kidogo linafika sehemu kubwa zaidi kuliko nikienda mimi kama mimi. Kwa hiyo njia ambazo tumeamua kuboresha ni pamoja na kuja kwenu tuwaombe msaada, mtusaidie katika uhamasishaji. Otherwise Watanzania kama Watanzania nawaomba tuwe na mwamko wa kuchangia damu. Mimi niko jikoni hapa ninaona changamoto za damu. Anaweza kaja mtu ajui aanzie wapi aishie wapi, analia, ana mgonjwa yuko vibaya sana, tunamsaidia, lakini tukitegemea sasa na baada ya pale na yeye ahamasike, ahamasishe na wengine. Kwa naomba tuache ile tabia ya kudanganyana huku mtaani, badala yake tujengeane moyo, tuhamasishane, tulichukue kama swala la muhimu, kwa sababu tuna wahitaji wengi. Kuna watoto, wanawake wajawazito, wahanga wa ajali, wote wanahitaji damu na ni kila siku damu inahitajika. Kwa hiyo napenda niwahamasishe wananchi wote kwa ujumla, tuwe na moyo wa kujitolea kuchangia damu. Tusisubiri mpaka tunahitaji hali ngumu tunakimbizana ndio tukachangie damu, hapana.
Sawa sawa. Hivi hizi huduma za uchangiaji damu vijijini pia zipo au mijini mijini tu?
Mpango wa Taifa wa Damu Salama upo Tanzania nzima, na ila tumeuweka katika zone wide, tumegawanya zones. Kama hii ni kanda ya mashariki, kuna kanda,
Ya ziwa.
kuna Lake Zone, kanda ya Ziwa, kuna kanda ya Moshi.
Kanda ya kaskazini.
Kwa hiyo tumegawanya kikanda ili ifike kila kona. Kwa hiyo kila sehemu ipo, ila kila kanda inasimamia sehemu zake, ila kila sehemu tunafika.
Sawa sawa. Mimi Bwana Gisbert nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, huyu ni Bwana Gisbert. Yeye ni mkuu wa shughuli zote za maabara ya kanda mashariki hapa Dar es Salaam, ambapo tumezungumza mambo mengi sana. Katika eneo hili wanahudumia mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Mtazamaji, umejionea hali halisi ya shughuli zinazofanyika hapa, lakini tunavyozungumza benki ya damu haina damu. Bila shaka leo umejionea kwa macho yako, tumepita katika maeneo ambayo damu zinahifadhiwa. Kiukweli damu hakuna. Mahitaji ya damu ni makubwa, lakini damu hakuna. Ni jukumu lako wewe, mimi na mwingine yoyote kujitokeza katika vituo mbalimbali vinavyotoa huduma hizi za uchangiaji wa damu salama kwa hiari ili kuweza kuchangia kwa lengo la kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao wana mahitaji ya damu, kwa sababu mbadala wa damu hakuna. Damu mbadala wake ni damu. Huwezi kusema nenda dukani kununua damu. Damu lazima itoke kwa Mtanzania ili iweze kutumika kwa Mtanzania ambaye ana mahitaji ya damu hiyo. Mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuungana nami kufuatilia sehemu hii ya pili na ya mwisho ya mada hii ambayo tumeianza tokea juma lililopita. Asante sana kwa kuungana nami. Bila shaka umeelimika vya kutosha, lakini zaidi umehamasika na unakata shauri sasa kwenda kuchangia damu salama kwa hiari popote pale ulipo. Asante kwa kuwa nami. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, lakini pia nikutakie siku njema. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman. Asante na kwa heri. Dondoo ya afya wiki inafuata.
Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.